Tutaongea kuhusu namba sehemu na desimali sawa. Sawa. Fraction and decimal equivalence. Hapa tuseme kuna hii. Nimechora vibaya, nichore laini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haya, hapa nichore laini hadi chini. Haya, 1, 2, 3, 4, 5. Tuseme hizi zote, hizi mraba zote ni 100. Na nimeweka kivuli kwa 12 juu ya 100. Kwa hivyo ni namba sehemu gani ingine iko sawa? Hii ni desimali gani? 0.12. Lakini hii naweza ibadilisha iwe nini? Naweza igawa na 4 iwe 3, naweza gawa na 4 iwe 20, iwe 3 juu ya hii. Hizi zote ni sawa. Mmeelewa? Haya, acha niwape mifano zingine. Tunaambiwa andika desimali. Kuna 1 juu ya 2, 4 juu ya 5, 6 juu ya 20, 2 juu ya 4, 3 juu ya. Haya, tukiambiwa andika kwa desimali, lazima hii ya chini iwe nambari, iwe 10, iwe 100, au iwe 1000, au iwe 10,000 na hivyo hivyo. Hapa tubadilishe kwanza iwe 10. Tutazidisha na 5, zidisha na 5. Itakuwa 5 juu ya 10. Badilisha ifikie 10. Itakuwa 8 juu ya 10. Badilishe ifikie 10 au ifikie 100. Tunaweza igawa mara 2 ifikie 3 juu ya 10, au tunaweza zidisha na 5, zidisha na 5 iwe 30 juu ya 100. Itakupa jibu sawa. Zote zinafanana. Hapa ni 0.8, 0.5. Na hapa je, utazidisha na uweze fikia, utajaribu kufikia 100, iwe 50 juu ya 100, iwe 0.5. Hapo utazidisha na 4, zidisha na 4, iwe 12 juu ya 100, iwe 0.12. Jabari alitengeneza, tunaambia Jabari. Jabari alitengeneza samosa juu ya 100. Na Furaha alitengeneza samosa juu ya 100. Walitengeneza samosa ngapi? Acha nibadilishe iwe hivi.
Jabari alitengeneza juu ya 100. Naye Furaha juu ya 100. Ukiongeza hizi mbili itakaa hivi. Andika kwa desimali itakuwa 0.75. Lakini ukiona hii namba sehemu alafu uibadilishe iwe kwa muundo rahisi kabisa, utapata gawa, tutagawa na 25, gawa na 25, iwe 3, iwe 3 juu ya 4. Kwa hivi 3 juu ya 4 iko na usawa na Shujaa alitumia, tunaambiwa Shujaa, tuseme Shujaa alitumia lita 7.5. Rembo pia alitumia lita 7.5. Walitumia lita ngapi kwa jumla? Hapa kuna 7.5. Kuna 7.5. Kuna 7.5. Kuna njia kadhaa za kufanya hii. Unaweza andika 7 ongeza 7 alafu ongeza nusu ongeza nusu. Kwa sababu hizi nusu mbili zinaweza ongezeka ziwe 2 juu ya 2. Na 7 itaongezeka iwe 14. 14 utaongeza hii iko na usawa na 1. Ukiona 100 juu ya 100 inamaanisha 1. 2 juu ya 2 1. 3 juu ya 3 ni 1. Iwe 15. Unaweza iandika pia na ile njia nyingine. Unaweza ibadilishe kwa namba sehemu kama iwe namba sehemu isiyofaa. Hii zidisha na hii. Itakuwa ni 14. Ongeza 1 15 juu ya. Alafu hapa utaandika 2. 15 ongeza 15 ni 30. Gawa na 2 iwe 15. Kuna njia mbili za kupata. Kwa hivyo lita 15. Kuna watu, tunaambiwa kuna watu wangapi? 99 wamevaa shati nyeusi. Wamevaa shati nyekundu. Wamevaa shati kijani. Kuna marangi tatu. Kuna wale ambao wamevaa shati nyeusi, tutasema hivyo. Kuna hii rangi tuseme kijani, kijani, hiyo, hiyo na hiyo. Alafu nyeusi. Kuna wamevaa nyeusi, hii, hii. Ni wangapi wamevaa shati nyekundu na kijani? Hapa kuna watu 99 kwa jumla. Kwa hivyo na hizi tatu kuna hii namba sehemu. Nimesahau vile ambavyo inaitwa kwa Kiswahili. Haya, na nimesahau. Najaribu kufikiria na nimesahau. Haya, watu ni 99 kwa jumla. Haya, 1 juu ya 3 ongeza 1 juu ya 3 ongeza 1 juu ya 3 ni 3 juu ya 3. Haya, basi inamaanisha kuna ukigawa hii mara 3 utapata kila mmoja wale watu ambao wamevaa hizi mashati. Haya, Hapa basi utakuwa na 3 gawa 99. Utakuwa na 3 9. Uteremshe 9, 3. Utoe 9, ubaki na 0. Kwa hivyo kutakuwa na 33, 33, 33. Lakini andika hii kwa namba sehemu. Utaandika 33 juu ya 99, ongeza 33 juu ya 99. Kwa sababu tumeulizwa ni wangapi wamevaa shati nyekundu na kijani. Itakuwa na 69 na 6 juu ya 99. Aya, gawa na 11, gawa na 11. Itakuwa 6 juu ya 9. Alafu gawa na 3, gawa na 3. Itakuwa 2 juu ya 3. Jibu ni 2 juu ya 3 wamevaa shati za kijani na nyekundu. Hii ndio jibu. Aya, asanteni, leseni imeisha hapo. Asanteni.